Guys, is a girl hii na leo tuko maeneo fulani. So guys, mambo inaendelea kukua moto sana. Make sure umesubscribe na umake sure umefinya kengele hapo chini. Hapa kwa Fay Official TV tunawaletea ombea yote. So acheni guys niwaulize tu kitu moja. Yaani siku hizi YouTube imekuwa ni ya ushetani kabisa. Ushetani ndio inaendelea hapa na YouTubers. YouTubers wanaendeleza tu ushetani, wako na ushetani mingi sana. So jana tumeona Watchdog. Watchdog ametumaniwa magoons na wakamvamia, wakamuumiza sana. Na mi nataka kumpea pole zangu kwa sababu Watchdog ni best yangu. So Watchdog, pole kwa yenye ilikutendekea jana. Lakini nataka kuongelea hii story. Imagine Watchdog ni yule msee wa anasaidianga watu, anawaambia ukweli, unaona? Juu ukiangalia Watchdog watu wote ameongelelea hizo vitu zote, anaongeanga vitu za ukweli. Anakuanga, sijui anatoanga wapi uchunguzi, anachunguza kitu, anajua ukweli wake. Ndio analeta, anawaletea hapa kwa mtandao, mnajua mlikuwa mnabebwa wana. So Watchdog jana alipigiwa simu na actors wa nini, Pastor Show. Hao actors wa Pastor Show wakamwambia, niliona babangu akiact pale kwa Pastor Show na aliact kama amecheza mamangu na imeleta shida sana kwa boma yetu. So si Watchdog au maactors wakaambia Watchdog tunataka kuongelelea nini hii story. Wase watu wangu sikizeni, acheni niwaambie kitu moja. Vitu zote zenye mnaonanga hapa kwa YouTube zote ni vipindi watu wangu. Loyalty test zote zote ni vipindi. Watu wanakaa chini, tunapanga, tunafanya hii kipindi, tunafanya hivi 1 2 3. Si kama mimi ilikuwa inasemekana mimi nimekufa, mimi nilikufa, si niko hai, bado mimi nakula, eh? Mimi ndio huyu hapa nawaletea hiyo mbea. So kitu yote yenye umeona hapa kwa mtandao yote ni kipindi. Wewe ukituma pesa shauri yako. Wewe tuma pesa ukisaidia mtu. Ukinitumia pesa unanisaidia mimi kama Fay ninunue kamera ama ninunue simu mzuri ama ni nini, ninunue ring light, unaona. Lakini ukituma pesa eti unasaidia Fay, umeona mtu ni mgonjwa, umeniona nikiwa msika hapa. Hizo zote watu wangu ni vipindi. Watu wa loyalty test ni vipindi zenye wanafanyanga. Sijui mtaambiwa hadi lini. Na hii ujinga iko na watu wa Gulf. Imagine unakuja hapo unadanganywa eti mtu fulani, ako na ukimwi, ako na mkono imekatika, tumchangishie 1 million, mnamchangishia. Hiyo ni pesa yenu inakunywa maji bure. Hii kitu inauma sana. Watchdog aliitwa pale na wale majamaa. So vile walimuita walikuwa wanataka kuongelea hii story, ndio pia mamake aridhike ajue hii ni nini, hii ni kipindi. Watchdog alivamiwa, kumbe ilikuwa setup. Watchdog alifika pale, akapigia Pastor Show akamwambia, niko na watu wako. Na huyo Pastor Show alimtumia nini? Alimtumia magoons. Walimpiga na hii nini, hii inaitangwa je, stand ya nini ya kamera. Walimpiga hapa na stand ya kamera, akaumia sana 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 sana. Juu ukiangalia Watchdog, hebu angalia hii picha iko hapa. Nini, damu inatoka. Huyo jamaa aliumia sana. Yaani alisema aligongwa kwanza akanini, aka faint. Aka faint for some seconds. Unaona? So, yani mi najiuliza, mbona watu hawananga utu? Yani nimekuja kwa mtandao naokoa watu, nasema tu kitu ya ukweli. Mi ushanitumia hivi, unapata do na jina yangu. Alafu mi nikisema ukweli, una nini, unataka kuniua. Juu ukiangalia wale watu walikuwa na nia ya kuua Watchdog. Na Watchdog ni ile mse anafuatilia kitu vizuri ndio anawaletea hapa. Hiyo kitu inakuanga ya ukweli. 100 nini, Watchdog anakuanga 100%. Acheni niwaambie guys, mimi pia nimehack loyalty test, lakini hizo vitu ni vipindi zote, ni kitu tunakaa chini tunapanga tunawaletea Nigeria movie. Lakini ukisema ukweli mtu anataka kukuua. Kama mi ni vile sijawahi waletea hii story hapa kwa mtandao.
Watu walitaka kuniua. Saa hii Fei, ni vile mimi si kajinga. Mi hata nikiwa mtu mdogo hivyo, mimi si mjinga, hakuna mtu anawezana na mimi. Na kama nikukufa, nitakufa kifo ya Mungu, lakini si eti mtu aniue. Unaniua kaa nani? Kwani wewe ndio Mungu? Mungu mwenye aliniumba akanileta hapa duniani, yeye ndio atanichukua siku zangu zikifika. Lakini wewe eti uko hapo tu unang'ang'ana na Fei, uko na tushetani twako hapo tumekutuma kwa Fei, eti Fei. Guys, nikiwaambia story yenye imekuwa story yenye nilipitia, mtashangaa sana. Ni vile mimi sitakangi kuleta mambo ingine hapa kwa mtandao, hiyo nilinyamazia, lakini mimi si mjinga, hakuna mi siwezi lelewa, hakuna mtu anaweza lelewa na afike hii age yenye niko nayo, hata kama mi ni mdogo sijafika hata 25, lakini nikuwe mjinga. Hata wazazi wangu si wajinga, hawawezi nilea wanisomeshe, wanilee wakiwa wajinga. So watu waling'ang'ana na mimi guys, light yangu ina nini inazima, nitaicharge. So watu wamekuwa yani pia mimi nilitumiwa magoons. Acheni niwaambie story. Aki watu huwa mnanibamba guy. Yani mtu anakaa chini hivi anafikiria kale kafei, kale kafei leo tunakaua. Mtu ananitumia magoons wanichukue hiyo time ilikuwa time ya mvua, nichukuliwe nikatupe kwa nini, kwa mto, ndio isemekanange Fei alikufa na nini na mto. Jesus, watu si wajinga eh? Na hakuna mtu mjinga watu wangu eh? Yaani ukikaa chini ukilala hivi ukiota Fei tunafaa tukamalize, hiyo ndio kitu watu wangu. Okay, acha tuingie kwa story ya Watchdog. Mimi sitaki kuongea hiyo story kwa sababu hiyo ni kitu ishaisha, lakini wenye walifanya hivyo hata wao walijua mi si mchache. Unaona? Si eti tunajisifu, lakini hakuna mtu mchache jamani, ninawaambia hakuna mtu mjinga. Siwezi lelewa na nifike hiyo miaka 20s nikiwa fala. Hata mi najijua kivyangu, wewe unajijua kivyako, pesa mnayo, sisi hatuna pesa, lakini pia tunajijua sisi wajinga jamani. So Watchdog akatumia wale magunzi wakamuumiza. Na ujue, unajua hiyo kitu alipigwa nayo. Hiyo kitu alipigwa nayo ni iko na kachuma, inakuanga hiyo stand, kama unajua stand ya kamera, inakuanga na tuchuma, alipigwa akaumizwa hapa. So like alisema alienda hosi akaambiwa hii hapa nini ni shida tu, anahitaji nini anahitaji matibabu, unaona. So jana ameenda hosi akatibiwa. Yaani acheni niwaambie kitu moja. Watu wajichunge. Watu wajichunge. Yaani wewe uko hapo hapo na akili yako dogo unataka kumaliza mtu. Si wewe ndio utajimaliza? Si utajimaliza mwenyewe. Yaani ukiamka ukisikia roho imekutuma kwa Fei umalize. Ay, YouTubers. YouTubers. Mtanionyesha mambo. Juu saa mtu amesema ukweli. Kama saa hivi vile tunaongea, kuna huyu best yangu anaitwa Ellen US, US, anaishingi US. Huyo mama ni best yangu. Huyo mama alikuliwa 70,000. Imagine. Alafu mafala wengine hapa washenzi wanakuja kusema hii ni uongo, hii ni nini? Na huyu mama mwenyewe ndiye aliniambia. Na pia yeye amefanya video kwa channel yake akihitaji ile pesa yake yenye alidanganywa akatuma. Unaona? Watu tu wako hapa wanataka kumaliza mwingine, wanataka kuua mwingine. Before ufikirie kuua mtu, jifikirie wewe. Think twice. Watu si wajinga na watu si mafala na hakuna mtu mjinga. Kama mtu amefika 18 years, huyo si mtoto. Okay? Okay? Tunakubaliana? Nikiwa na experience, watu walitaka kuniua. Sahi ningekuwa mkufi wa ukweli. Jesus, Mungu saidia tu watu wako. Juu mali dunia imefika, dunia tu inaisha.
Mi siwadanganyi, mahali dunia imefika, yani watu wanakutumia, wanatafuta pesa na sura yako, jina yako, wamekutumia, umewasaidia, lakini bado watu wanataka kukumaliza. Jameni, watu ni vile watu hawakuangi wajinga, lakini we mambo ni mob. So mi nataka kuambia mafans wangu wa Team Fay, ukiona kitu hapo kwa mtandao ya kuchanga do, tafadhali, kama si mtu msick, yani si mtu msick ile design tunaona, acha niwapee example, na pole sana kama nitakuwa nimekosea, pole sana kwa wenye nitakuwa nimemkwaza. Ukiona kitu ya huyu actress wa nini alikuanga wa Sultana, sasa anaitwa nani? Sijui anaitwa nani. Huyo dem ukiangalia ile yake ni serious. Huyo yule dem ni mgonjwa, ako na breast cancer. So ile hiyo ndio case tunafaa tuchange. Mi hata mimi natamani tu nitume do na nitatuma. Hiyo nayo nitatuma. Nitamchangia tu na mi namuombea apone. Lakini ukiona kitu ingine hapa ya loyalty test, watu wangu, loyalty test. Sijui haka kitu kangu kanaanguka akienda wapi. Nilikuwa naendelea, acha niendelee. Kitu ya loyalty test zote ni vipindi. Usiambiwe eti nimekwamana, mwanaume amenilalia, tumekwamana, sijui nimecheat bwana yangu. Hizo vitu ni vitu za uongo, watu wangu. Ni vitu za uongo, acheni kuchanga do. Na mimi nimewaambia tu vizuri. Ukitaka kuchangia mtu, we mtumie kama pesa, like unamsupport anunue kamera. Kama vile Fay Official TV sahii hana kamera, hana simu mzuri. Unamsupport tu, unambaia. Lakini hii mambo ya kusema eti tunamchangia, sijui aende hosi. Na masikio yangu inaniwasha, sijui ni homa nini. Hiyo ni ukora. Na mimi nimekuja hapa kuwachanua. So mtu yeyote anajua alifanyia Watchdog vitu zenye amefanyiwa jana, ajichunge sana. Yaani mi najiulizanga kama hizi vitu zenye wanasema ni ukweli, hizo loyalty test wanasema ni ukweli, mbona wasipeleke mtu kotini akikuja hapa kusema ukweli, akikuja hapa kwa mtandao kuambia wasee ukweli? Mbona usinipeleke kotini? Why? Mbona ujichukulie hatua kwa mikono yako vile jana wamefanyia TruthWatchDog? Si wangempeleka kama huyu Pastor Show nini, hizi vitu zake ni real, angempeleka kotini, angempeleka kwa koti, hiyo kesi wa solve huko. Mbona ajichukulie kwa mikono yake? Saa zingine tufunguke tu akili, tufunguke akili watu wangu. Inauma, inauma. So guys, mi nitamalizia hii video hapo. Nasikia masikio yangu inaniwasha sana, inaniwasha. Yaani kanawasha ile huko ndani. So mi nitawaambia tu, mkiona kitu yoyote ya YouTube, vipindi zina heart, Fay amekeana kasusu, Fay amekufa, Fay wamelaliana, Fay amemea mgongo ya pili, Fay ako na macho tano. Hizo ni vipindi. Hiyo ni Nigeria movie. So watu, acheni kudanganywa. Acheni kudanganywa. Hiyo ni movie. Wa watch kama una watch Nigeria movie. Vile tunapendanga kuwatch Nigeria movie. Wewe jifurahishe tu na hiyo. Unaona? Guys, mi nitawaambia msisahau na kusubscribe na usisahau na kufinya kengele hapo chini. Acheni tupatane kwa nini next video. Leo natafuta Ivano. Ivano nimekawia sana kumuona. Acha niende nimuone kwanza. Guys, bye bye. Mi nawapenda, nawapenda. Make sure umesubscribe mazee. Road to 5K. Nifikisheni 5K na nitashukuru. Bye bye.